Kuelekea kilele cha siku ya mtoto Afrika inaadhimishwa kila tarehe 16 mwezi wa 6, shirika la Compassion Tanzania Cluster ya Masasi imeungana na uongozi wa halmashauri ya mji wa Masasi na shirika la Sports Development Aid SDA kuadhimisha siku ya mtoto Afrika leo kwenye ukumbi wa kanisa la Biblia lililopo Mkuti Masasi. Watoto wamepewa fursa ya kuonesha vipaji vyao mbalimbali kama vile uchoraji, uchekeshaji na uimbaji wa nyimbo zilizobeba jumbe za mtoto.
Pokea nyumba. Isiwe ya nyasi.
Mwakilishi wa mgeni rasmi kwenye hafla hiyo ambaye ni Neema Joseph, afisa maendeleo halmashauri ya mji Masasi, ametumia fursa hiyo kutoa nasaha kwa watoto kwa ajili ya kesho yao mzuri.
Niwaombe watoto, kuna watoto watoro mashuleni, kuna watoto watoro mashuleni. Niwaombe watoto tuache utoro, twende shule. Sawa jamani? Wangapi wanatamani kuwa mainjinia? Engineers nimewaona. Wangapi wanatamani kuwa madaktari? Asante, tuna jopo kubwa la madaktari bingwa hapa. Baada ya miaka fulani mtaona matunda ya kile ambacho leo mmekipanda kwa watoto wetu, sababu sasa hivi vichekesho kama ambavyo kauli mbiu inasema kwamba kipaji changu mtaji wangu, vichekesho ni mtaji. Kama leo wanaweza kutuchekesha, basi manake kesho wanaweza kuita audience na wakafanya vizuri na wakapata ajira. Na pia nimeona watoto wameimba vizuri sana, kwaya nzuri kabisa. Mungu awabariki sana. Na mimi nikuahidi mwenyekiti wa cluster ya kwamba kupitia kwaya hii nitaenda kuipromoti kwenye majukwaa mbalimbali za machungwa stendi. Nani ajuae kama watoto hawa leo wasingekuwa wale wamama wenye watoto wakiwa kwenye umri mdogo? Maana ni wazi kabisa tumekutana na watoto ambao wamezaliwa 2011 tayari ni wajawazito na wana watoto. Tumekutana na watoto ambao wanasoma darasa la 4 akiwa na miaka 10 na tayari ana mimba. Mimi kwa umri wangu huu nimeshuhudia. Kwa hiyo nawaambia ya kwamba kitu na kazi inayofanywa na shirika letu la kuwaweka watoto pamoja, kuwafundisha maadili mema ya kimungu na kuwapa kitu cha kufanya na kuwatengenezea mentality ya elimu ambayo itakuwa mkombozi kwenye maisha yao na familia yao, ni kazi kubwa sana mnayoifanya. Mungu awabariki. Tunachukua nafasi kuwapongeza, lakini kuwaomba ya kwamba msiache kuitenda kazi ya Mungu kupitia watoto hawa. Sisi kama halmashauri ya mji Masasi, naomba niwaambie wazi kabisa, tunatambua mchango mkubwa wa shirika letu pendwa la Compassion.
Agustino Lukanga na Yasin ambaye ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji Masasi walieleza haya kwa watoto hao.
Wanaoenda kanisani na niombe sana waende kanisani, kwa maana kwamba kule ndio sehemu sahihi au ndio sehemu salama zaidi ambapo wewe mtoto, wewe kijana wa kesho utakwenda kupata maadili kwa ajili ya kujenga kesho yako. Kule tutafundishwa kwa kuacha mambo ambayo hayafai, kuacha mambo ambayo hayampendezi Mungu. Na vile vile jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu, mimi na imani kabisa hata katika jamii yetu jambo hilo haliwezi kutupendeza. Kwa hiyo kesho yako utaijenga leo hii kijana, kwa yale ambayo utakuwa utayatenda, kwa yale ambayo utakuwa unaelekezwa kuendana nayo vile ambavyo inakuwa inakupasa. Kwa hiyo niwaombe sana watoto, kwa wale wenye vipaji ambao wamekwenda kuonyesha vipaji vyao, lakini vile vile tumeona viongozi wetu hapa, wabunge, marais na hata mawaziri pia wameonekana hapa, kwa maana kwamba uende na moyo huu huu kwamba mimi nataka kuwa nani, mimi nataka kuwa mtu fulani, mimi nataka kuwa mbunge kama mlivyokuwa mmezungumza hapa.
Wajibu wa mtoto kwenye jamii. Wajibu wa kwanza tumesema ni kwanza kabisa ni kumtambua Mungu au kumjua Mungu. Tunamjua Mungu kwa namna nyingi. Namna ya kwanza ni kama hivyo kusoma Maelekezo yake ambayo anayatoa kupitia vitabu vitakatifu. Kwa hiyo kama mtoto una haki ya kumjua Mungu kupitia kusoma maandiko mbalimbali ambayo Mungu wetu ametushushia. Tumeelewana? Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, basi hakikisha unalishika neno la Bwana ili uweze kuwa mcha Mungu. Si ni hivyo jamani? Kama wewe ni Muislamu, basi hakikisha unaenda kupata ile elimu dunia, elimu akhera ambayo itakusaidia wewe kumjua Mungu na kuwa mtoto mwema kwenye hili taifa. Lakini pia wajibu wa mtoto ni kuwa na heshima. Tunaona jamani, sasa hivi utandawazi kidogo unatuharibia vijana wetu. Mtoto mdogo unaamka asubuhi ama unakutana na mtu mzima, badala umwamkie unampita tu. Tena ukiuliza mtoto vipi, mbona hutaki kuamkia? Badala ya kuamkia unamsonya yule mtu mzima ambaye amekuuliza kufanya jambo hilo. Sisi tusiwe kwenye kundi hilo. Sisi tusiwe kwenye kundi hilo. Kwa hiyo ukiona baba anashindwa kukuhudumia, baba yupo, mama yupo, lakini hakuhudumii, hebu mwambie mama, mama mimi mbona nakosa huduma wakati baba yupo na anajiweza? Mpeleke ustawi wa jamii, mwambie mpeleke ustawi wa jamii baba huyo ili aweze kunihudumia na mimi niweze kupata haki za msingi kama wanaopata watoto wengine. Aina nyingine ya ukatili ni ukatili wa kingono. Wote tuseme ukatili wa kingono basi. Tuseme ukatili wa kingono basi. Ukatili wa kingono basi.
Licha ya kutoa zawadi ya taulo za kike, mratibu wa michezo kutokea shirika la SDA Sports Development Aid Honesta Mungereza amewataka watoto hao kuelewa umuhimu wa michezo.
Mradi wetu unawalenga watoto wa kike waweze kuibua vipaji na waweze kujisimamia kupitia michezo. Katika maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika wilaya ya Masasi, tumetoa pedi kwa mashule yale ambayo ya mradi, yani mashule ya project. Ila na hiki kituo tumetoa za pedi ziweze kuwasaidia kwa watoto wa kike.
Mchungaji wa kanisa la Biblia Mkuti Masasi William Mkuele alitumia neno la Mungu kutoka kwenye Biblia kutoa nasaha zake kwa watoto.
Natamani tuone ile hazina ambayo amesema mtoto ni urithi wa Bwana, urithi wa Mungu. Yaani urithi wetu mkubwa ambaye Mungu ametupatia ni vizazi. Sasa wewe unawaua watoto, unaharibu watoto. Uuaji sio tu kumuua yule aliyo pale, hata ujauzito. Lakini nimalizie kwa watoto. Methali inasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Jamani, nimalizie kwa kusema hivi. Tuna wajibu walezi na wazazi na ndugu mbalimbali na marafiki kuwatunza ninyi. Lakini na ninyi mnahitaji kuwa na uelewa wa namna ya kuishi. Kuna vishawishi vingi leo. Leo watoto wadogo miaka michache utasikia ujauzito. Jamani, mbona inawasha? Ilianzaje? Vishawishi. Hebu mshikie mkono mwenzako hapo. Shika mkono. Mwambie, rafiki yangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Rudia tena.